Asanteni sana kwa majina, naitwa Rispa Hatibu, mimi ni meneja wa mawasiliano kampuni ya bia Serengeti Breweries. Kwa hiyo leo tumezindua rasmi kinywaji chetu ambacho kinaitwa Serengeti Premium Apple. Inaitwa kinywaji ambayo ni ready to drink, ni innovation ambayo tumeipika hapa hapa Tanzania. Kama mnavyojua, vinywaji vingi sana ambavyo ni labda ni cider ama ready to drink inakuwa inaletwa kutoka nje, kunakuwa import inakuja Tanzania. Lakini sisi kama kampuni ya Serengeti tumeamua kwamba kama kampuni yetu kubwa hivi kama tulivyo, tuanze kuproduce ama kutengeneza vinywaji vyetu wenyewe hapa Tanzania nchini. Kwa hiyo ndio lengo kubwa ambao tumeamua kufanya hiki kitu. Sisi ni kampuni kubwa, ni kampuni ambayo inathamini nchi yetu Tanzania, lakini pia tunajua kwamba Tanzania ina kiwango kikubwa cha kuproduce vitu ambavyo ni vya kimataifa. Ndio maana tumefanya hapa leo. Tumeinvest hela nyingi sana kwenye hichi kinywaji, na sio kinywaji hichi tu, kuna vinywaji pia vingine ambavyo tuna produce hapa nchini Tanzania ambavyo ni kutoka Serengeti. Ndio maana halisi ya kufanya hii, kuizindua hichi kinywaji leo. Kwa hiyo leo tumezindua hichi kinywaji, tumeleta top influencers hapa Tanzania. Na kwa nini tumeamua kupartner na hawa? Kwamba sasa hivi nchi inavyoendelea in the world, lazima hawa vijana youth tunatumia sana kutangaza biashara, bidhaa zetu, lakini pia tunainua wao kiuchumi. Kwa Kiingereza tunaitwa creative economy. Kwa hiyo kutoka hapa wataenda Serengeti National Park. Tumepata na hoteli inaitwa Elewana Hotel. It's one of the biggest hotels, group hotels in East Africa. Wataenda Serengeti National Park, tutaenda kuzindua rasmi. Hapa ilikuwa tu kidogo, tutaenda kuzindua rasmi Serengeti National Park because sisi kama kampuni tunaamini kwamba tourism is one of the biggest thing in Tanzania na tuna support tourism hapa Tanzania. Ndio maana tumeamua twende tukazindue hichi kinywaji kwenye katikati ya the best national park in the world. Ndio maana tunaenda kuzindua. Kwa hiyo bado haijaisha, mtaona mitandaoni na pia ninyi mtasoma history zetu tunavyoizindua hichi kinywaji chetu kule Serengeti National Park. Tunajua kwamba Serengeti National Park ni one of the biggest national park in the world. Wameshinda tunzo nyingi sana, tukasema unajua nini, tukazindue hichi kinywaji Serengeti National Park. Tunataka kuinua tourism hapa Tanzania. Kwa sababu pia tutapata chance ya kuitangaza National Park ya Serengeti. Serengeti ni kinywaji ambacho kinajulikana sio tu hapa Tanzania, Afrika Mashariki, duniani nzima. Kwa utatumia hii opportunity pia ya kutangaza na kuadvertise the Serengeti National Park. Kwa hiyo haishii tu hapa Tanzania. Tukitoa matangazo yetu, tukiinua, tutaweka international media, wataona. Kwa watasema wow, unajua Serengeti National Park sio tu sehemu ya kwenda kwa watu kuitangaza, watu kuja kutoka nje kuangalia, kuja ku Serengeti National Park, lakini pia kampuni private sectors pia zina invest kwenye tourism hapa Tanzania. Ndio maana tumepanga tupeleke kinywaji huko na kuzindua.
Kwa nchi yetu, sio kwa ajili tu ya vinywaji na nini, uchumi wa nchi kwa ujumla, kwa sababu kimetengenezwa Tanzania kwa ajili ya Watanzania, lakini kinaweza kikatoka nje kwa sababu ya ubora wake, kwa maana ya Serengeti Premium Apple. Tufike sehemu kwamba Tanzania ijulikane kwamba ni sehemu inayotengeneza vitu vyenye ubora wa kimataifa, kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa inaaminika kwamba vitu vizuri vinatoka nje ya nchi kama tulivyokiongea. Kwa hiyo hii launch ya Serengeti Premium Apple kwa maana ni first local brand, yani brand ya kwanza kwenye category ya ready to drink ambayo imetengenezwa Tanzania kwa ubora wa kimataifa. Ni kinywaji ambacho ni kizuri sana, nadhani wote mmekijaribu. Mpaka mimi nimekubali kuwa balozi, yani kuwa nyuma na mbele ya chapa hii, kwa maana kwamba ni kitu cha uhakika. Nadhani mnaonifahamu mnafahamu kwamba mimi napenda vitu vizuri na vyenye ubora, na siwezi kuambatanisha jina langu wala sura yangu na kitu ambacho hakina viwango vya kimataifa. So hii inatuonyesha kwamba inawezekana, tupende vya Kitanzania, tupende Utanzania wetu, lakini pale especially vya Kitanzania ambao vina ubora wa kimataifa, nadhani is a win. Kwa hiyo tusapoti vya nyumbani ili tuendelee kukuza uchumi wa nyumbani, kwa sababu inatengeneza ajira sio tu kwa wale walioko kiwandani wanatengeneza au wanaouza. Mnaona hapa kwenye creative industry, hii ni brand ya kwanza kukusanya wabunifu wa maudhui kwa wingi kiasi hiki na kuwapeleka sehemu, na sehemu yenyewe sio sehemu tu, ni Serengeti ambacho ni kivutio kikubwa cha kimataifa ambacho kipo Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kujivunia Utanzania wetu.
Tuendelee kama nilivyosema hapo awali kusapoti vya nyumbani na kuvipenda na kuvithamini. Audience tofauti tofauti, lakini hatuendi tu kama ilivyozoeleka kwamba unatoka unaenda tu kutalii na nini, na kuonyesha kwamba tunajivunia kinywaji cha kwanza Serengeti Premium Apple kwenye category kama nilivyosema ya ready to drink ambacho kimetengenezwa hapa Tanzania. Kwa hiyo safari hii sio kwa ajili tu ya kinywaji chetu, ni kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya Utanzania wetu. Kwa hiyo ni kujivunia na kuendelea kutangaza nchi yetu, especially kivutio chetu pendwa na cha kipekee Serengeti National Park. Asante.
Okay, bidhaa yetu ya Serengeti hapo kama mnavyoiona ni premium, iko very premium na ni bidhaa ambayo ukiangalia unaweza kahisi hii inaweza nikahitaji kutoa hela nyingi sana, lakini hapana, ni brand ambayo inapatikana nchi nzima. Ukienda mikoa yote, ukianzia Mwanza, Kagera, ukienda Mtwara, unaipata kwa bei elekezi ya shilingi 3,000 tu, na iko kwenye chupa za returnable. Unanunua chupa yako utakunywa pale, unaweza ukaiacha pale pale kwenye bar. Lakini vile vile kwa wale ambao wanapenda wanafanya party zao, wanafanya nini, tunajua siku hizi kuna visherehe vya hapa na pale majumbani kwetu, unaweza ukaamua ukaenda supermarket. Supermarket zetu kubwa zote, basi tutapenda kutaja majina, lakini supermarket zote kubwa tunayo format yenyewe iko kwenye chupa ya ziko returnable, unaweza kununua six pack zako kwa bei nzuri tu, bei elekezi, ukaipata kinywaji chako ukaweza kwenda kuburudika nyumbani. Na ni kinywaji ambacho nadhani wote mmekiona siku ya leo, ni kinywaji kizuri, hakina hangover, hakimchoshi mtu yoyote na kina flavor nzuri na harufu pia ni nzuri. So tunategemea Watanzania wote wataweza kuenjoy hichi kinywaji premium na kwa bei rafiki kabisa, shilingi 3,000. Nashukuru.
Breweries is a very innovative company. Historically, we've always come out into the market with innovative products. So we engaged our consumers, found a genuine white space in the market. Consumers are yearning for a locally crafted, locally manufactured and produced, ready-to-drink alcoholic beverage. And that's why we've done this. Crafted this specially locally. The liquid is amazing. Consumers are loving it. Those who have tasted it can testify to the balance of the liquid. And for us, it's part of the ways of also improving local production capacity, because instead of importing finished products in the ready-to-drink space, we have decided to start to make this locally. This will improve jobs in the country. It will improve the local value chains that support this product, and just ensure that we continue to play our part towards the industrialization agenda in the DIRA 2050 strategy.
Peter Mramba ni mkurugenzi wa kitengo cha mahusiano cha Serengeti Breweries Limited. Asubuhi ya leo tumeweza kulaunch product ambayo ni ya kitofauti kabisa ambayo inaitwa Serengeti Premium Apple. Hiki ni kinywaji ambacho ni cha kipekee ambacho tumeweza kukiandaa kulingana na maoni ya Watanzania mbalimbali ambao wamekuwa wakitaka bidhaa ya namna hii, bidhaa ambayo inaleta elegance, bidhaa ambayo inaonyesha kwamba Tanzania pia tuko sophisticated. Kwa hiyo tumeweza kuzindua bidhaa hii na muda sio mrefu content creators wetu ambao tumepartner nao wakiongozwa na Bi Flaviana Matata wataweza kuondoka mahali hapa katika airport hii kuelekea pale Serengeti National Park. Na niseme kwamba kwa nini Serengeti? Kwanza kabisa inaendana na jina la bidhaa yetu ambazo tunazo kama Serengeti Breweries Limited. Na pili, Serengeti National Park ni iconic place, sio tu hapa Tanzania bali ni duniani kote. Na ukiangalia moja kwa moja pia sisi kama Serengeti Breweries Limited tuna support sekta ya tourism, sekta ya utalii ambayo tunajua kwamba kufikia sasa inachangia kiasi cha 17% ya gross domestic product ya hapa Tanzania. Na ukiangalia pia data mbalimbali zinaonyesha kwamba hapo mwaka 2024 hapa Tanzania tulikuwa tumeweza kupata watalii zaidi ya milioni 5, na ukiangalia projection ya hadi mwaka wa 2030, 2030, tunataka tuweze kuattract watalii kufikia kati ya milioni 8 hadi milioni 10. Kwa hiyo sisi kama Serengeti, na kutokana na jina la bidhaa zetu, tumeona kwamba ni kitu kizuri kuweza kusaidia.
Pamoja na sekta ya utalii kuweza kuitangaza Tanzania. Kama tunavyojua siku hizi mambo mengi yanafanyika kwenye social media, kwa hiyo tumeandaa group ya social media influencers ambao wataweza kutoa taarifa zaidi, sio tu taarifa za kinywaji chetu, bali pia taarifa kuhusiana na Serengeti National Park. Na tunaamini niseme kwamba sisi kama Serengeti Breweries Limited tuna wadau tofauti tofauti. Na wadau wetu ni wako kwenye makundi tofauti tofauti. Tunao consumers wetu ambao wanatumia bidhaa zetu pendwa, lakini zaidi ya hapo tunafanya kazi kwa karibu kabisa na wakulima. Na ukiangalia kwa hapa Tanzania tu tunafanya kazi na zaidi ya wakulima 600 ambao wako katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambao wanatuwezesha sisi kupata zile raw materials ambazo tunatumia kutengeneza bidhaa zetu. Kila mwaka ninafurahi kusema kwamba tunachangia zaidi ya bilioni 15 katika wakulima hawa. Yani hiyo ambayo ni sehemu za malipo kwa wakulima hawa, pembejeo ambazo tunawapatia, ukiangalia vitu kama fertilizers na vinginevyo, na sio tu kutoa pembejeo bali kuwaelimisha wakulima wetu kuhusu njia njema za kuweza kufanya ukulima hapa Tanzania, ukizingatia sasa hivi kuna mambo mengi kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa, mambo ya sustainability. Kwa hiyo sisi kama Serengeti Breweries, zaidi ya kuwapatia pembejeo wakulima wetu, tunawaelimisha kuhusu ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukuza hizi bidhaa ambazo tunazitumia sisi, wakizingatia pia kuweka mazingira katika hali ambayo ni safi na salama kwa ajili ya taifa la sasa na taifa ambalo linakuja.
Pamoja na mafanikio hayo, mnajipangaje kama Serengeti kukabiliana na changamoto zilizopo katika soko la bia, hasa iwepo bia ambazo hazina sifa?
Kumekuwa na changamoto kuhusiana ambazo tunaziita illicit, ambazo hazina sifa, lakini niseme kwamba sisi kama Serengeti Breweries Limited kuna mambo tofauti tofauti ambayo tunayafanya. Kwanza kabisa ni kuweza kushirikiana again na partners tofauti tofauti ikiwemo serikali kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tuka curb tatizo hili la bia ambazo na vinywaji ambavyo sio sahihi. Tumeweza pia kuwaelimisha wateja wetu. Kuna codes ambazo tunazo kwenye vinywaji vyetu ambavyo tunawashauri watumiaji wetu wa scan pale ambapo wanatumia bidhaa zetu, na pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali hapa Tanzania ili kuweza kutoa elimu zaidi na pia kuweza kuhakikisha kwamba watu ambao wanasambaza pombe hizi wanaweza kuelimishwa ili wao pia waweze kujiunga katika kutengeneza katika kuhakikisha kwamba pombe hizi hazipatikani katika soko letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.